Wakorinto wa kwanza 14 na ule mstari wa 34 anasema hivi: wanawake na wanyamaze kanisani, maana hawana ruhusa kunena bali kutii, kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Yaani andiko hapa anasema Paulo hapa kwa Wakorinto kwamba hao wanawake wasiongee kanisani, wasiseme chochote kanisani, na wakiwa na swali waende wakawaulize waume zao nyumbani. Hilo ni andiko. Sasa unakuja kujiuliza hivi, je, kama mwanamke huyu hajaolewa, yeye anaenda kumuuliza nani huko nyumbani? Sasa nawe sema ukamuulize mume wako huko nyumbani. Haya, huyu mwanamke hajaolewa anaenda kumuuliza nani? Kwa hiyo lazima utambue kwamba hili andiko linaua. Kwenye kitabu cha Marko 16:16 anasema hivi: aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zote zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakila kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa basi, hata wakila kitu cha kufisha, kitu cha kufisha maana kitu cha kuua, hata wakila sumu haita. Sasa wewe umeona kabisa kwamba huyu jamaa kachukua maji hapa, kachukua sumu ya panya kaweka. Amekwambia na hii maji ana sumu ya panya. Wewe unasema okay, sumu ya panya. Neno la Mungu linasema hata ni kila kitu chenye sumu ya panya sitakufa. Unakunywa, unakufa. Unakufa kwa sababu andiko linaua. Na hili ndio kosa ambalo wahubiri wengi wanalifanya wanapokuwa wakihubiri. Unamkuta mhubiri anahubiri anasema Biblia inasema, Biblia yangu inasema, tena ananyosha kabisa na Biblia yangu inasema, Biblia inasema. Biblia haisemi, ila Mungu anasema. Muda mwingine unakuta anafungua kabisa, maandiko yanasema, maandiko yanasema, maandiko yanasema. Maandiko hayasemi, maandiko yanaua, ila neno linasema.